Piga slow slow ghafla nakupandisha uchanganyikiwe.
Ukipanda nazo bila acha kutangaza.
Si ndio?
Noma.
Bana, the living legend Dully Sykes, Prince Dully Sykes huyu hapa tuko naye hapa, washikaji zangu. Msijisaulishe kwamba Bongo Flava mwenye mziki wake tuko naye hapa sasa hivi ndo tunazungumza naye. Bana mkubwa, karibu.
Shukran na asanteni sana. Mimi labda niwakaribishe nyinyi kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu na sijui hata ni mara ya ngapi nimeingia huko.
Si ndio?
Tangu inaanzishwa, tangia inaitwa Sky ikaja kuitwa 105 FM,
Si ndio? Toka inaanza pale.
ikaja 105 FM, alafu ikaja kabla East Africa, no, 105 FM ikaja East Africa,
Yeah.
Ikaja East Africa.
lakini ndio 105 FM ikaja East Africa.
Si ndio? Basi sisi tumekaribia.
Kwa hiyo kipindi chote hicho mimi nilikuwa pamoja na Motie, Mangi, Mchaga mwenzangu ule, unajua mimi mtaalamu Mchaga.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunafurahi naye, mtu mmoja alikuwa na roho nzuri sana
Half half. Yeah.
Si ndio?
sana sana.
Bana Dully tuko naye hapa washikaji zangu, kama kuna kesi zozote, kuna maelezo yote unataka kufahamu kutoka kwa Prince Dully Sykes brother man, tuko naye hapa, niandikie kupitia 06 83 80 29 66. Handsome huyu hapa tuko naye. Bana mi moja ya kitu ambacho natamani kukijua kutoka kwako Dully, kuna vingi ambavyo inawezekana tukawa tunataka kuvijua, lakini kuna kitu ambacho mara kadhaa mimi nikaga maskani huwa napenda sana kupitia mangoma yako. Una list ya ngoma zako nyingi kaka. Kuna muda unasikizaga unasema kwanza nimpumzishe kwanza Dully, niendelee na vitu vingine afu nitamrudia tena.
Ndio.
Kwenye kila kizazi kinachofuata, kila wasanii wanaofuata, kama hajaimba kama Dully, basi lazima atakutana na support ya Dully au ataimba na Dully. Ndivyo ambavyo umejitengenezea, kwa sababu nilikuja kufanya upembuzi nikakutana na mangoma ya kina Shalom Millionaire, nimekutana sijui kina Loni Boy, yani kila generation wewe wasipoimba kama wewe basi lazima afanye kazi na wewe.
Ya, na unajua unapoamua kuingia kwenye kazi unafanya kazi ya kutetemekea kazi. Yaani unapoamua kuingia kwenye kazi inabidi ufanye kazi kwa weledi ili kazi kulipe. Kwa hiyo mimi miaka yote nilijitolea kuifanya kazi ya muziki kama kazi yangu, kwa sababu niliacha shule, nikaacha na mambo mengine, nikadili na muziki. Kwa hiyo maisha yangu mimi ni muziki. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutegea kwamba generation inapoingia nyingine, kijana gani anafanya vizuri, namuokota mapema, nafanya naye, au kama sio kufanya naye kazi, na maana uzao wangu mwenyewe na nitautengeneza mimi mwenyewe, nitamtengeneza afu nitamwona kama kina Nandy nilivyofanya, kina Marioo, kina Alikiba na nani, ni hivyo. Yani tengeneza mwenyewe. Unajua wasanii wengi wa zamani unaona wafanye hivyo ni kwa sababu wengi wao, sio wote, wengi wao walikula mbegu na nani na wengine wote, ni kwa sababu ni mbegu zangu wenyewe, kina Mr Blue, kina Chidi Benz, mbegu zangu ambazo nimezihangaikia mwenyewe.
Wakati unapanda mbegu, kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria exactly? Kwa sababu ukizungumza kwa Wakongo wengi ama watu wengi ambao wamefanya muziki kwa muda mrefu, taswira inaonekana ni kwamba napanda hii mbegu kusudi ije nisaidie mimi, kwa maana expectation ya return. Wakati unapanda hizi mbegu ulikuwa unafikiria kitu gani? Kwa sababu tukiona hata kiuhalisia zile mbegu zinakusaidia pia au mnasaidiana kupitia kazi ambazo zinaonekana sasa hivi.
Mimi sihitaji pesa kutoka kwa vijana.
Yeah.
Mimi nahitaji kazi. Kwa sababu mimi naamini kazi ninayofanya ni kazi nzuri na naamini ninaweza nikaimba muziki wote kwa sababu music is my life. Muziki ni maisha yangu. Mimi I love music. Even my grandpa alikuwa musician.
Yeah.
My dad alikuwa musician. Kwa hiyo muziki upo, yani ile muziki, yani walking through my blood ndani inatembea kwenye damu yangu.
Kwenye veins ile tunaona muziki, yeah.
Shipa ipo damu.
Kwa hiyo ninapotayarisha mtu, natayarisha kuifanya kazi na kile kipaji nilichopewa. Sio nimtayarishe awe tajiri niende kumuomba pesa. Kwa hiyo mimi return ile returns ambayo mimi nataka pale kutoka yule mtoto ni kushirikiana na yeye, kushamalizana naye, aenda kutafuta hela yake na mimi nitatafuta hela kupitia kazi tuliyoifanya.
So si sahihi kulazimisha return kama ulimsaidia mtu kwenye njia zake.
Utakiwi, tunachotakiwa kufanya kwa mtoto wako, utakiwi kufanya hivyo. Sio kwa mtoto mwenzio, hata mtoto wako utakiwi kumlazimisha akupe pesa. Wewe mimi hapa nimekulea, no, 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 no.
Wewe ulimpata huyo kwa bahati mbaya ama kwa makusudi ama kwa kukusudia, yani kwa makusudi au kwa kukusudia. Hutaki kumforce mtoto kukusaidia. Kama atajua umuhimu wa baba yake au mama yake atakusaidia tu. Mbona sisi tunasaidia wazazi wetu?
All right. Umetoka kwenye familia ya muziki.
Yeah.
Umezungumzia babu, baba na umesema kabisa muziki to life ipo inapita kwenye blood veins zako. Kwa watoto wako kuna mmoja ambaye unaona na hicho kipaji na una plani za kumsupport kwa chochote kama ambavyo tumeona kwa wenzetu Ulaya, wakishajua mtoto ana kipaji hiki basi wanaanzia huko huko kwenye foundation kumkuza kupitia hicho kipaji?
Yupo Toriano.
Toriano.
Yeah, Tito. Na mwezi wa pili nafikiri ndio namfanyia mpango na mchomoa rasmi.
Okay. Na
Wengi wapo wanafanya nani? Wanafanya muziki wengi mbona.
okay. Toriano uligundua
Kama wana lakini Toriano ndo yupo mbioni kutoka. Yaani Tito ndo namtayarisha mwezi wa pili nafikiri anatoka rasmi.
kwa vipi uligundua like huyu anapita sasa kwenye njia zetu mimi na wazee wangu?
Mwanamuziki huwezi kugundua, unaona tu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na miaka 5 nilijulikana kama anafanya, baadaye nitakuja kuwa mwanamuziki.
Hii tumeona hata kwa akili the brain hapa.
Yeah.
Mwanawe yule nani Papati, eh?
Yeah.
Yeah, so anafuata nyendo zile zile. Kwa kitu ambacho umepitia, ume experience kwenye sanaa, kwenye muziki, si tu kwa mwanao, hata kwa wale ambao wanakufuatilia na kusikiliza wanawapa inspiration. Unaweza ukawaambia kitu gani ama kuwatahadharisha kitu gani, kwa sababu umepita kwenye game tangu tunaizungumzia Bongo Flava inaanza na mizizi yake, na kuna vitu vingi vya kukatisha tamaa, kwenda tofauti na jamii yetu ambavyo inatafsiri. Ukitaka kuongea na kijana ambaye anataka kuingia kwenye sanaa kwa miguu miwili, utamtahadharisha awe anachukua hatua zipi?
Atangulize kwanza nidhamu. Yaani atangulize nidhamu. Unajua vijana wengi wanafeli katika tasnia ni kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Nidhamu ni kitu kikubwa sana. Unapomheshimu mtu, mimi leo huyu Chris Rich amenipigia simu, ameniambia anataka interview.
Rich,
Angekuwa mtu mwingine, kwa sababu Rich ni Gen Z wanasema, wa kileo wa kisasa, angechukulia mimi legend, huyu ananiita mimi kama nani?
Sure.
Niende pale, niende. Lakini mara nyingi mimi ananipigia simu mwenyewe kwa sababu najua umuhimu wa huyu mtoto au najua umuhimu wenu nyinyi, ambapo mnapokuja hapa, napokuja hapa, napotumia hii nafasi hapa, ndo mimi kazi yangu inazidi kuonekana. Kwa hiyo vijana wengi wanapoenda kupata mafanikio ya kuhit, wanakuwa wanadharau sana. Yaani wanakuwa hawana nidhamu.
Ugomvi amekuwa nao Rich na vijana wake wengi sana.
Jana kuna muda nilikuwa napiga story na Dea, nikamwambia moja ya mafunzo ambayo inabidi mashuleni kama vipi waanzishe, wao wanachukua ile lifestyle ya Dully Sykes, maisha yake ya muziki yote, wao wanawafundishia watu kwa kuanzia darasa la kwanza hadi form 4 hadi wahitimu, wajifunze vitu vingi.
Mpaka form 4.
Hiyo kauli niliitoa baada ya kupigia simu kuambia kwamba mkubwa, inabidi tuje tupige story Planet Bongo kesho kama utapata muda. Ukaniambia kani leo haiwezekani. Ulinichanganya sana kwamba mimi nawaza kesho, naambia kama vipi mimi nije hapo sasa hivi tunaweza tukaja kuua. Hiyo inawezekana ni moja ya sababu pia ambayo inakufanya kwamba kila watu wanaokuja wanakuwa na hiyo respect yako, kwa sababu pia hauchukulii kitu masihara when it comes kwenye biashara yako ya
Go sustain.
Of course, mimi kwenye kazi yangu ya muziki na unajua mimi na kwa hivyo ni kwa sababu nimezoea, watoto wengi hawajazoea kuwa mastaa.
muziki.
Yani bado washamba, yani star wanaochukulia si hivi. Mimi nimekuwa star tangia miaka 18. Kwa hata ngoma yangu ikihiti vipi nitabaki kuwa Dully Sykes vile vile.
Sure.
Siwezi kuchange hata mara moja. Yani hata ihiti vipi. Hii ngoma yangu imehiti, ndio wimbo namba 1, ni street anthem sasa hivi. Tanzania na East Africa. Street anthem.
For sure.
Namba 2 kwenye trend huko.
YouTube, yeah.
Lakini wala unikuti kusema chochote, naona hivi ni vitu vya kawaida. Kuhit ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho nakitengeneza mimi mwenyewe kwa naanza yani nilishafurahi, nilishakuwa mjinga wakati nakitengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo kimeshatokea, nilikisha kiona.
All right.
Yeah, kwa hiyo tuishi kwa, mimi nitawashauri wawe na nidhamu. Nidhamu ni kitu kimoja cha kwa sababu utaweka nidhamu, nidhamu yako ndio itakulindia kazi yako.
All right.
Hivi birthday yako waga usherekei, ufanyage hadi matukio?
So
Shakuwa mtu mzima. Mimi nimefikisha miaka 44 hapo juu. Sasa nianze tena makelele. Tafuta na
Tukakate keki ya Dully.
umri huu nianze tena makelele kweli.
Ile studio 4.12 waga ni nini?
Na soma dua tu, huwa nafanyaga dua.
Ile 4.12. Mimi mara kwanza niko na isigi labda ni tarehe za birthday.
64 12, tarehe 4 mwezi wa 12.
Si ndio? Ndio nikasema sasa hii inaweza kuwa ni mchongo hii tukawa tunafanyaga ka event ka studio 4.12.
Studio 4.12.
Tukawa tunapiga zetu hela tu.
0.12.
Oh, Studio 4.12 ndo tarehe 4 mwezi wa 12.
Yes.
Ndo wao unasherehekea birthday yako.
Si ndio? Yaani hapa maana tunavyoongea ni kwamba wiki moja iliyopita ilikuwa birthday ya Dully.
Imagine.
Alafu kimya.
Afu imepita tu, sio shida zake.
Watu hawana muda.
Lakini by the way nimezaliwa tarehe 1 na Jay-Z.
Kwa nini umechagua?
Ah, kumbe.
Nimeona kapewa kesi sijui ya kubaka mtoto miaka 13.
Na ameumia sana kusema kwamba wanamwekea nini mwanae ambaye pia ana umri miaka hiyo hiyo Blue Ivy.
For sure. Ukutana na story kama hizo kwa sababu hizo nimeanza kuona pia ma legend wengi wa kule ndo wameweza kukutana nazo hizo.
Ya Wamarekani unajua wana na hiyo imetengenezwa, nafikiri wazungu ile wameiweka sheria hiyo ya kurudia makosa ya nyuma ni kwa sababu ya kuwashusha wa Marekani, ambao kwa sababu Wamarekani tunajua wanacheza wana feriferi sana kwenye masuala kama hayo. Wamarekani weusi yani mara nyingi wana feriferi vitu kama hivyo.
Da.
All right.
House party yale watoto wadogo wanaenda.
Mambo hayo wewe hutaki kufanya.
House party. Mimi naweza nikafanya house party nyumbani kwangu, lakini umri watu waingia pale, akienda kusema kabakwa, huyo askari mwenyewe atazimia hapo. Akisema kabakwa, askari mwenyewe atazimia.
Yeah,
Anasema
all right.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba pati za Dully haziruhusu wenye umri chini ya miaka 18.
So pati zake hizo.
Si ndio maana akaja na